For the public consumption. Gen Man is here.
Kama ambavyo uongozi wa ATL Atlanta nchini Marekani wakishirikiana na Kamala Harris katika mkutano wa makongamano ambalo alilifanya Quavo kupitia Rocket Foundation tarehe 18, siku mbili zilizopita, na maanisha siku ya Jumanne, kwenye kumbukizi ya kuzaliwa the late Takeoff na kujadiliana masuala mbalimbali ikiwemo kutokomeza masuala ya uhalifu kwa nchini Marekani, matumizi ya silaha na mauaji ya watu hasa mitaani. Waliweka wazi kuwa watatangaza rasmi kwamba tarehe 18 itakuwa ni siku maalum ya Takeoff, yani Takeoff Day kwa Atlanta. Na imekuwa hivyo, tayari imekwisha kuthibitishwa sasa kuwa kila ifikapo tarehe 18 hii ni siku maalum ya Takeoff, yani kwa Atlanta. Hii ni Takeoff Day na wote wameweza kufanya hivi kutokana na impact ya muziki wake, enza wake, nguvu aliyokuwa nayo na mchango katika muziki na hata katika jamii kupitia kipaji ambacho alizokubarikiwa na kuiwakilisha ATL kupitia kundi la Migos. So Takeoff ameweza kuheshimishwa ikiwa unaelekea mwaka wa pili sasa tangu auawe kwa kupigwa na risasi huko Houston, Texas. Hiyo ilikuwa ni Novemba mosi mwaka 2022. So ikifika Novemba mosi mwaka huu anakuwa ametimiza miaka miwili tangu auawe, lakini legacy ambayo aliacha bado watu wanazidi kumwenzi, na hili ni moja ya swala kubwa sana ambalo amepatiwa, lakini akiwa tayari amekwisha kututoka. So kama unavyo, hii hapa inaitwa Proclamation Atlanta City Council in Recognition of Takeoff Day. Yani wameweza kutolea maelezo namna gani ambavyo wamechukua maamuzi haya kumheshimisha rapa huyu na kumpatia siku yake hiyo muhimu. Hii hapa ni SNS Management.
Get in the know, come on and get